Yesu anakuja kwa wale wapendwa ambao wanamtumainia. Yesu anakuja kwa kanisa ambalo limejiandaa. Yesu anakuja kwa wale wapendwa ambao wamekaa katika utakatifu siku zote. Amen. Wimbo inasema wewe ni wewe, utabaki kuwa ni Mungu. Wewe ni wewe, utabaki kuwa ni wewe. Tembo, please, please, tembo. Wewe ni wewe, utabaki kuwa ni Mungu. Wewe ni wewe, utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe, utabaki kuwa ni Mungu. Wewe ni wewe, utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe, utabaki kuwa ni Mungu. Wewe ni wewe, utabaki kuwa ni wewe. Haleluya. Ukiwa mahali hapa ni afadhali mwambie mwenzako, afadhali kumjua Kristo Yesu. Amen. Afadhali kumjua Kristo Yesu. Siri ya kushinda hizi vitu zote. Mimi kile kitu najua, hakuna siku nikaona mtoto wa mtu ambaye jamii ni wachawi. Sijawahi ona hata hiyo boma siku moja mtoto akapanda ndege akaenda ng'ambo, hakuna. Lakini katika boma kama hili, jamii ambayo wamemjua Kristo Yesu, hiyo madhabahu mali imeinuliwa, inafungua malango ya watoto, na ndiposa kile kinafanyika, baraka zinafunguliwa tu. Chochote wanafanya kinainuliwa, chochote wanafanya kinainuliwa. Lakini sijawahi ona mtoto anayetoka katika nyumba ya mchawi akapanda ndege, akapata degree, akaweza kupata PhD. Sijawahi ona. Afadhali wewe tengeneza Yesu, tengeneza maisha yako na Bwana. Kuna tumaini ndani mwa Yesu, kuna tumaini ukikaa ndani mwa Yesu Kristo. Kwa sababu kuna watu wengine hata tukiwa hapa unakiendelea hivi unakuta mwingine anakuja anatembea ni kama anataka kuanguka, anajifanya yani amekunywa tu kabeki hivi. Kabeki, unajua kabeki? Zamani walikuwa ukiuliza mzee kama wewe atakwambia beki ilikuwa inamaanisha nini? Yaani kulikuwa na kifuniko cha treetop. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa beki. Sasa kale peke yake tu anaonja, alafu anakuja hapa na Wacha hiyo. Sheria za pombe, kunywa pombe mpaka longi ianguke chini. Hiyo ndio sheria za pombe. Sheria za pombe, tupa chini koti. Sheria za pombe, tembea kichwa imeanguka, tembea hivyo. Tupa nguo, tupa nini. Hiyo ndio sheria za pombe. Lakini vitu ya kukunywa kidogo ndio mimi ni wa fulani, wachana na hizo. Kunywa mpaka mapombe ikakukunywe, ukitembea unaanguka kwa mtaro, ukitembea hata maji na hiyo ndio sheria za pombe. Amen.
Amen.
Lakini sheria za Yesu Kristo ni kutembea ndani ya Yesu. Sheria za Kristo, Daudi akamchezea Yesu mpaka mavazi zikaanguka chini. Sheria za Kristo Yesu ni kumwimbia Bwana, ni kutembea kwa utakatifu. Sheria za Kristo Yesu ni kufuata maagizo na maagano yaliyo ndani ya Kristo Yesu. Wapendwa, ni heri kumngojea Bwana, ni heri kutembea katika njia za Bwana, maana Mungu anakuja, wapendwa, kwa wapendwa waliotembea katika utakatifu. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame juu katika jina la Yesu Kristo.